Kama dawa inakuwaje mshikaji wangu mpenda burudani kama mimi, ambayo wewe na mimi tumeahidiana kwamba lazima mshikaji wako wa dhahabu au mwanao wa dhahabu lazima nikuhabarishe na zile kali za entertainment. So mimi ninachofanya ni kukupatia zile kali ambayo wewe na mimi tumekubaliana kwamba lazima nitakuwa nakupatia kali kupitia hapa hapa Global TV. Napata furaha pale ninapokuwa na uhakika kwamba tayari ninazo kali mkononi ambazo zile nilokuahidi kupitia hapa hapa Global TV Online. Kwenye pitapita zangu mshikaji wangu mwanangu wa dhahabu kukuhakikishia kwamba nakupatia kali za entertainment, nikawa nimekutana na Nay wa Mitego, the True Boy. Nay tena kazua gumzo mjini. Nay kila ngoma atakayetoa lazima tu itakuwa na issue ndani. Lazima utasikia kuna watu wanaongea hivi, yani lazima tu iwe na utata kidogo. So nikawa nimekutana na Nay jana, nikawa nafanya interview fupi tena, nikawa namuuliza Nay, vipi bro? Hivi vipi nimesikia kwamba mitandaoni unataka kuanzisha kanisa, ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Nataka kufungua kanisa. Tupo kwenye maandalizi ya kulijenga kanisa. Nafikiri watu wataona. Naweza kusema tusiende straight kwamba ni kanisa, naweza kusema ni hekalu. Hekalu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai. Tunatakiwa kumwabudu Mungu ambaye yuko hai, anasikia, Mungu ambaye anasikia maombi ya watu, Mungu ambaye anajibu na anatupa kile ambacho tunamuomba. Hili ndio kanisa ninalotaka kwenda kulijenga. Na tayari eneo lipo na ni serious kabisa.
Sijajua ile kanisa Nay, wewe utakuwa umesimama upande gani? Utakuwa unasalisha, yani utakuwa ni mchungaji ama?
Mimi siwezi kuwa, labda watu niwaambie kitu kimoja. Mimi siendi kuwa mchungaji. Mimi siwezi kuwa mchungaji na sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa mchungaji hata siku moja. Mwenyezi Mungu amenijalia kitu. Alichonijalia ndicho ambacho naenda kutengeneza ili watu waendelee kumwabudu. Lazima watu walitambue hili. Mimi sijapanga kuwa mchungaji. Hata kanisa likiisha mimi siwezi kuwa mchungaji, but nitakuwa muumini kama waumini wengine. Kanisa langu ndio maana nikasema ni kanisa ambalo litakuwepo kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Halitokuwa kwa ajili ya kutengeneza hela ili mchungaji akaishi kwenye ghorofa, ili mchungaji akaendeshe Range au Prado. No, haiko hivyo. Ni kwa ajili ya watu ambao wana imani zao kumwabudu Mwenyezi Mungu wao, na maisha yaendelee. Mchungaji unatakiwa kufanya kazi. Mimi naamini siku zote uchungaji sio biashara, sio ajira. Sijawahi kusikia kama kuna ajira ya uchungaji. Ni vitu vya moyoni, ni vitu ambavyo unatakiwa kutunukiwa na Mwenyezi Mungu. So this time imekuwa ni biashara, lakini hii si kanisa la biashara. Sadaka ni hiari yako. Unacho, umetoa, umemtolea Mwenyezi Mungu wako, labda kwa ajili ya kuboresha jengo lenu ambalo linawahifadhi kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wenu, lakini si sadaka ya mchungaji aende akajenge ghorofa, aende akajenge nyumba ya kifahari, akaweke swimming kwake, akafanye nini, akati waumini mnasugua gaga na kanda mbili zilizotoboka. No, Mwenyezi Mungu wetu anajibu maombi na hatutaki kumwabudu kwa ajili ya kutukuza hela. No, alichonijalia ndicho ambacho nataka kwenda kukifanya.
Nay, bado nipo kwako mshikaji wangu. Hivi ni kwa nini katika nyimbo zako asilimia kadhaa ya nyimbo zako unazotoa lazima kutokuwa kuna maneno katikati, kutokuwa kuna majibizano? Ni kwa nini? Inamaanisha kwamba wewe unachokiimba kiko real ama?
Siku zote ukiongea ukweli, lazima kuna watu wasiopenda ukweli waje wa panic. Kuna watu hawapendi ukweli, kuna watu hawapendi kuambiwa ukweli. So wanaopingana na ukweli siku zote utawasikia watazungumza tu. Na siku zote asiyependa ukweli huwa hashindi. Aliyezungumza ukweli ndio atashinda. Hata kama wataleta fitna za kusema uongo uonekane ukweli na ukweli uonekane uongo, lakini bado ukweli utabaki kuwa ni ukweli tu. Ndio maana nikitoa ngoma zangu za hivi zinazuaga haya ambayo yanatokea.
Lakini pia nimesikia mchungaji Mzee wa Upako ameongea kwamba ameongea kwenye media fulani, amesema Nay, wewe unawatukana sana wachungaji. Je, na ukweli hilo ni kweli kwamba umewatukana wachungaji kwenye nyimbo yako?
Nadhani inawezekana labda hili imewagusa wafanyabiashara ambao nimewazungumzia. Mimi nimeimba, sijamtaja mtu. Unajua hii mimi ndio maana na enjoy siku zote nikifanyaga ngoma zangu za hivi zinaletaga majibu haraka sana. Kwa sababu naimbaga kitu cha ukweli, alafu wale wahusika wanakujaga wenyewe kwenye 18. Ndio maana Watanzania au mashabiki wangu wote duniani wanatakiwa kuwa ana imani na mimi, wanatakiwa kuniombea kwa sababu huwa naongeaga vitu ambavyo vina make sense. Kama wewe ni mchungaji una imani na unachokifanya, kwa nini upanic?
Kwa nini ukaongea maneno ya kwamba labda kama Mungu mtu kwamba natoa miaka mitatu huyu mtu atakuwa hivi? Mchungaji mwenye busara zake hawezi kuongea kitu kama hicho. Wewe sio mchungaji. Mimi nawaheshimu wachungaji wote ambao wana busara na wanajua kwamba kazi yao wametumwa na Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu ndio atajaji kila kitu. Mimi nimezungumzia, tunayajua makanisa ambayo tunaona kabisa hizi ni biashara. Tunaona kabisa kanisa siku hizi mtu anaenda kulipa airtime redioni mamilioni ya hela kwa ajili afanyiwe promotion ya kanisa lake kwenye TV. So hii ni biashara nzuri tu, ni biashara kuliko labda biashara ambayo ina hela nyingi kuliko hata madawa kulevya. Nadhani labda hii ni biashara ambayo imehalalishwa kwa sababu watu wanatumia kivuli cha Mwenyezi Mungu. Umenielewa? So iko hivyo. So wenye biashara waendelee kufanya biashara, lakini Mungu yupo. Mimi wale ambao wanafanya biashara nafikiri ndio wao ambao wana panic. Ijapokuwa mimi sikumtaja mtu. Ndio kama hivyo swala la mchungaji Anthony Lusekelo wanamwitaga mzee wa upako sijui, na vitu vingine vingi, kila mtu anaongea kwake sijui, lakini haswa hili nadhani ndio limekuwa shida kidogo, na kitu ambacho mimi sikipendi kwangu ni kubishana na watu ambao ni viongozi wa dini. Labda nizungumze kitu kimoja kwamba mimi nawaheshimu watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wote duniani na waheshimu, na siwezi kuwajibu chochote na siwezi kubishana nao nikiwa na imani kwamba ni watumishi wa Mungu. Ila mfanyabiashara wa kanisa au dini akizungumza nitamjibu, kwa sababu mtumishi wa Mungu huwa habishani kwenye media. Mtumishi wa Mungu anazungumza neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu hafanyi promotion hata siku moja.
Hii ilikuwa ni exclusive nilikuwa nimekuandalia mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ya kukufanya uburudike wewe mpenda burudani kama mimi. So nilikuwa nimeandaa exclusive kwa ajili ya Nay wa Mitego. Mimi ahadi yangu ni kukutengenezea zile exclusive kali za entertainment kupitia hapa hapa Global TV Online. Ahadi yangu ni kwamba lazima burudike, lazima ujue kila kali inayotoka. So mimi ninachofanya ni kukutafutia kali, hizi ni kali. So wewe cha msingi usikae mbali na kali. Mimi lazima nitakufanya burudike, lazima uenjoy kupitia hapa hapa Global TV Online. Asante sana kwa timu yangu ambayo ninashirikiana nao kuziandaa hizi zote kali. Yaani ukiona burudani yote imedondoka kwenye Global Online TV ujue basi nyuma kuna timu yangu. Naanza na Sandra Brown, Amusa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege, Hilary Daud pamoja na Aziz na Kelvin Mosha. Shout out for you guys, mmeitisha sana. Nyinyi ni timu kali, mnaandaa kali zote zinazopitia hapa hapa Global TV. Wewe cha msingi fanya kila saa, kila dakika, kila sekunde, nenda YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like, comment. Hiyo itanifanya mimi ni kuhudumia habari kali za entertainment kila saa. So wewe, mimi sikuangushi. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu.